Aliyeka benki ni mwanamke wa Kiyahudi. Kulikuwa kuna mahala uvuka watu wakiwa humatia pesa pale, utamwongezea kitu, na ilikuwa ni katika ukingo wa mto, ndio ikamkula benki. Benki kizungu ni ukingo wa mto, lakini kwa sisi imekuwa ni ukingo wa mto kuvuta kati ya motoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hakitosimama kiyama hata yakula nasu riba, watu wale riba. Faman lam yakulu yusibu min ghubari, mtu kama hakula lazima vumbi limpate. Mainstrumenti manini, kukopeshana, sijui kwa ni sharti nayo na hadhari sana. Je, kuweka pesa benki, kuweka kwa saving bank amana waweza kuweka, lakini ukipatacho kile ni riba. Sasa ukihutaki riba, kituko kile chako 10,000 zako tukua zile 700 uliopata zitoe, ima ziweke katika hisabu account number 2, au zifanyie mambo yasiokuwa na thawabu. Mambo huwezi kusaidia msikiti, huwezi kusaidia walimu, huwezi kusaidia maskini. Ni mambo ambayo kwamba ya hatari, mambo ya kiserikali, mambo ya income tax, mambo ya ajali kutokea pamoja. Ndio wanazuoni Hadhramaut walipitisha masala ya benki ni marefu na yataka yaelezwe hasa.